Na mtazamaji wangu, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Sasa mtazamaji, leo hii taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kile kinachoweza kuendelea huko Homa Bay, ya kwamba imeweza kuthibitishwa ahadi iliyoweza kuahidiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa familia yake Albert Ojwang. Ujenzi wa nyumba umeweza kukamilika. Kama unavyozidi kutazama skrini yako hivi sasa, huo ndio mjengo ambao serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuahidi kwa familia yake Albert Ojwang. Mtazamaji, pia kama unavyozidi kutizama katika skrini yako habari mpya zinazoendelea kutufikia hivi sasa, ijapokuwa jumba hilo limeweza kukamilishwa kujengwa jinsi ilivyoweza kutarajiwa, pia leo hii ni ya kwamba mwili wake Albert Ojwang umeweza kuwasilishwa huko Homa Bay, mazishi yakiendelea kuratibiwa kufanyika. Mtazamaji, ni jambo la kuvunja moyo, ila Wakenya hawana budi. Nitakuchezeshea pia kipande hiki cha video cha hali halisi inayozidi kushuhudiwa huko Homa Bay.
Bariki mama yake, bariki mke wake pamoja na mtoto ambaye amewachwa nyuma. Watawale kwa kila jambo. Neema na amani kupitia watu wote ionekane. Baba, nimeomba amani kwa zote, baraka zako kupitia watu wote ionekane wanapotoka katika huu mji Kisumu wakielekea nyumbani. Bwana, tembea pamoja nao. Ninakataa nguvu zote za vikwazo vya wanadamu katika barabarani yakaweza kushindwa. Watawale kuwapa amani na neema zote, ni katika jina la Yesu Kristo aliyemkomboza nimeomba. Amen. Asante, Mungu awabariki.
Nafikiri kama kanisa tumemaliza sehemu yetu and you are free to go. Tunawaombea safari njema, mkutane nyumbani.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama video hizi, ijapokuwa familia inazidi kupitia kipindi kigumu kwa wakati huu baada ya kumpoteza mpendwa wao ambaye ni Albert Ojwang, ila sisi hapa tungeitakia nguvu katika kipindi hiki kigumu, na rest in peace Albert Ojwang. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.